Tunapata shida sana wakati wa kujifungua, wakati wa usiku. Ukienda zahanati kuamsha wahudumu ni kazi ngumu. Kuna kipindi mimi nilipeleka mke wangu kwenda kujifungua, mpaka akajifungua hapo hapo chini ya baranda, nikiwa naye mimi Sagata hapo. Nilihangaika mno, alafu sijui kufanya kitu chochote. Sagata. Nilihangaika mno, sijui kufanya chochote, ikabidi tena nimkimbilie mzee mmoja, ndio akaja akamtengeneza mtoto. Alafu baadaye tukatoka tukaja nyumbani kwa wakunga, ndio wakawasaidia. Alafu kingine amejifungua hivyo hivyo kwenye baranda. Wakati mama anaporudi kumpeleka mtoto wake kliniki, anaomba 5,000 za kadi la mtoto, wakati uliwaamsha hawataki hata kukusaidia. Mimi kero yangu hiyo naomba iwasilishwe, tunahangaika sana.
Ni kweli kuna wahudumu ambao wana changamoto, na kazi ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Tukijenga majengo kama wananchi hawaendi kwenye hospitali za serikali, wanakimbilia kwenye hospitali binafsi, tutakuwa hatujamtendea Mheshimiwa Rais au malengo ya Mheshimiwa Rais hayatakuwa hayajatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshaongea na DMO aniletee orodha ya kwake ya wale ambao nimewaelekeza awaite, kwa nini hawatekelezi wajibu wa kuhudumia wananchi, ili mimi nijiridhishe na yale majina nilionayo mimi niliyowapata kwa upande wangu kwa njia zangu. Haiwezekani tuna kati ya watu ambao hatuna likizo jamani, ni wahudumu wa afya. Ugonjwa hauchagui saa wala siku. Sasa kama tutakuwa tunajiamulia na wamepewa utaratibu, kama mko wawili, mmoja anabaki. Na hii swala la mtu kujifungulia kwenye veranda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu kwetu.
Kweli yamenikera. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumefunga mkataba na wananchi 2025, mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza watoto, wazee, wamama wajawazito waende kupewa huduma bure. Ninasikitika kuona wazee wakiteseka Itilima hawapati huduma na wamama wakiendelea kulipa fedha ya kadi 5,000 hali ya kuwa ni bure. Ni jambo la kusikitisha sana. Mheshimiwa DC, umesema umelipokea utalifanyia kazi. Nataka awamu nyingine nitakayokuja tusikie kero zingine, sio hizi kero ndogo ndogo za wamama wajawazito kwenda kulipishwa kadi. Wizara inaelekeza ni bure. Kadi ni nini? Wananchi, nitatoa namba ya simu hapa, atakaye kulipisha na yeye tutamlipisha, au atahama kwenye hicho kituo cha afya aende sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais anapotaka huduma zifike kwa wananchi, anataka zifike kama vile anavyoelekeza. Hawezi kuelekeza wazee wa watoto pamoja na wajawazito watibiwe bure, wewe unakwenda kuchaji watu. Tutashughulika na wewe. Huduma hizi zinapokwenda kwa wananchi zifike kama vile zilivyoelekezwa. Nilikuwa nasikitika, unasema huduma kwa wazee ni bure, unawaachia mzigo kwenye kijiji. Kijiji ndio wanaotoa huduma? Si hapana, si ndio? Wangekuja wakasimamia wananchi, wazee wakajiandikisha, alafu taratibu zingine zikafata, ili wazee wale watambulike na wapewe huduma bure kwenye vituo vya afya, kwenye mahospitali huko. Ndio utekelezaji wa ilani tuliowaambia wananchi tunakwenda kutekeleza: kutoa huduma bure kwa wazee, kutoa huduma bure kwa watoto na wajawazito. Narudia tena, kwenye mkoa wa Simiyu, mtoa huduma yoyote wa afya ambaye hawezi kutimiza wajibu wake wa kuhudumia wananchi Anawaacha wanajifungua kwenye sakafu kwa shida zake binafsi. Hatufai kwenye mkoa huu.